Endelea na sehemu ya pili, The University Life. Tulipoishia ni kukumbushe, katika sehemu ya kwanza tuliishia pale Haila alipokuwa anaendelea kuwasisitiza marafiki zake kuwa hakuwa na mahusiano yoyote na Alexander. Upande mwingine wanaonekana vijana wanne wakiwa wamesimama wanapiga stori za hapa na pale. Hawa walikuwa wazuri kama alivyokuwa Alexander na walijulikana kwa majina ya Adric, Frederick, Eric na Alexander. Basi Frederick alimtania Alexander kwa kumwambia, naona leo umeshusha chombo kwenye gari. Kacheka, chombo gani? Naona leo umekuja na yule demu mkali. Akamjibu kwa kumwambia, acha mambo yako bwana. Hivi kwa nini Alexander hupendi kuongelea masuala ya mapenzi? Alimuuliza Adric. Akajibu, yani basi tu sinaga meshe hizo. Alexander huyo alijibu hivyo. Wakaendelea kwa mazungumzo kwa kumwambia, yani na jinsi mademu wanavyokushobokea, ingekuwa mimi ningekuwa na walamba kila siku, alisema Frederick. Ndo hivyo, sijaweka mapenzi mbele kwa sasa, najua tu mambo yangu mengine. Kamjibu, amna bwana, usidanganye, yule mrembo ameshakuteka. Alexander akajibu kwa kumwambia, acheni bwana kuongelea hayo mambo. Washikaji, ngoja mimi nimshtue Catherine wangu tukale chakula, alisema Adric. Basi Adric, Frederick pamoja na Eric waliwapigia simu wapenzi wao kujua kama kuna uwezekano wa kwenda kula chakula cha mchana kwa pamoja. Baada ya muda walionekana warembo watatu wakiwa wanatembea kuelekea sehemu ile waliokuwa wamekaa akina Alexander. Walipofika, kila mmoja alimkumbatia mpenzi wake huku wakipigana mabusu. Hii ilionyesha jinsi gani huba lilikuwa kwa roho. Adric alikuwa na Catherine, Frederick alikuwa na Karen na Eric alikuwa na Krista. Basi walisalimiana. How are you darling, alisema Karen. I'm fine my little cute girl. How about you? Alijibu Frederick. I'm good. Si tunaenda kupata chakula? Alihoji Catherine. Yo Karen wangu. I'm good. Tunaenda kupata chakula? Alihoji Karen. Ndiyo Karen wangu. Basi ilikuwa hivyo hivyo kwa Eric pamoja na Adric. Wapenzi hawa walikuwa wanapendana sana. Ilifika wakati wakawa wanavaa sare, wanakisiana sehemu yoyote hisia zilipowatuma kufanya hivyo. Ukweli mapenzi yao yalikuwa yanapendeza kiasi kwamba wanachuo wenzao walikuwa wanatamani kuishi na wapenzi wao kama akina Adric walipokuwa wanafanya. Karen, Krista na Catherine walikuwa wanapendana sana na muda mwingi walikuwa wote kama ilivyokuwa kwa akina Alexander. Marafiki zake Alexander walikuwa wanamshawishi sana Alexander aingie kwenye mahusiano ya kimapenzi, lakini Alexander alikuwa hataki mpaka ikafika wakati wakahisi ni mwanaume suruali. Basi waliondoka wote pale na kumwacha Alexander akiwa amesimama mwenyewe. Japokuwa marafiki zake walimwambia wakapate chakula wote, lakini alikataa. Akilini mwa Alexander muda wote alikuwa anamuwaza Haila. Hakujua ni kwa nini ilikuwa siku ya kwanza kumuona Haila, lakini alitamani kumuona muda wote. Basi alichukua simu yake akatafuta namba za Haila alafu akampigia. Wakati anampigia, nami nikukumbushe wewe unayefuatilia simulizi hizi nzuri kutoka kwa Angellava Jose, unaweza ukampata kwa nambari ya simu ya 0713611796 ili uwe wa kwanza kuzipata simulizi hizi kabla hazijawafikia watu wengine. Haila alipokuwa amekaa na marafiki zake huku akiongea mengi, ikiwa ni pamoja na kumshauri Haila aingie kwenye mahusiano, ghafla simu yake iliita. Hello, alisema baada ya kupokea simu. Hello Haila, unaongea na Alexander. Oh, Alexander, za tangu muda ule, nzuri tu Haila. Samahani, tunaweza kukutana sasa hivi? Haila alijibu hivyo, lakini akaambia usigune Haila, naomba tuonane please. Akamwambia sorry, now I'm busy.
Alijibu hivyo Haila akakata simu. Kitendo kile marafiki zake walikuwa wamekiona wakaamua kumuuliza, "Hey Haila, mgonjwa au? Kwa nini mwanaume kama yule anakuomba kuonana na wewe unakataa? Wewe mzima kweli?" Aliuliza Helen. Kwani nikikata simu inawahusu nini? Sitaki mniingilie kwenye maamuzi yangu, alijibu Haila. Sio kama tunakuingilia, kuna muda unatakiwa uache ujinga. Yaani wenzako wanatafuta ofa kama hizo hawazipati, aliongezea Najrat. Kwa hiyo Haila, unataka uniambie huna hisia kabisa na Alexander? Aliuliza Juliet. Wakajibiwa kwa kuambiwa tuachane na hizo story. Haila hakutaka kabisa kuendelea kuulizwa kuhusu masuala ya mapenzi. Moyoni alikuwa na hisia za mapenzi kwa Alexander, lakini hakutaka kujionyesha, kwani hakutaka mapenzi yachukue nafasi kwake. Siku zote aliamini kwamba hawezi kuchanganya masomo na mapenzi, na kila alipokuwa na hisia za mapenzi alikumbuka maneno aliyomwambia shangazi yake kuhusu wanaume. Basi marafiki zake walimshangaa sana, kwani kila msichana pale chuoni alikuwa anatamani hata kupata tu namba za Alexander, lakini ilishindikana, kwani Alexander alikuwa busy na mambo yake na hakuwa na muda wa kumsimamisha mwanamke na kuongea naye. Haila aliona kitendo cha kumkatia simu Alexander kikuwa kizuri, lakini hakuwa na jinsi. Ilimbidi tu kufanya hivyo, kwani hakutaka Alexander amzoee kabisa. Kwa upande wake Alexander, baada ya kuona simu imekatwa, alijikuta anakosa nguvu kabisa. Hakujua kwa nini Haila amekata simu. Kuna muda alijaribu kupiga tena, lakini simu haikupokelewa. Aliumia sana na akajisemea moyoni, kwani mimi nina kasoro gani? Kwa nini Haila hanipendi? Mbona wanawake wengi wanatamani kuwa kwenye mahusiano na mimi? Kwa nini huyu amekuwa hivi? Alexander alijiuliza maswali mengi bila kupata majibu. Kuna muda alihisi labda Haila yupo kwenye mahusiano na mwanaume mwingine, hivyo aliapa ataanza kumfuatilia ajue nani anafanya asipendwe na Haila. Hii ni The University Life sehemu ya pili, ambapo msimuliaji wako ni mimi Simon Erio na mwandishi ni Angellava Jose, ambaye unaweza ukawasiliana naye kupitia nambari ya WhatsApp ya 0713 611 796 ili uwe wa kwanza kuzipata simulizi hizi kabla ya wengine wote hawajazipata. Na hii ni sehemu ya pili, basi usikose mwendelezo wa sehemu ya tatu. Nataka kufahamu kwamba je, uchunguzi wa Alexander wa kufuatilia kutaka kufahamu Haila yupo kwenye mahusiano ya kimapenzi na nani utafanikiwa ama Haila atabadili mawazo yake? Basi haya yote na mengine mengi utayafahamu katika mwendelezo wa simulizi hii nzuri ambayo ina lengo la kukuburudisha wewe. Simulizi ya The University Life sehemu ya tatu itafuatia, basi usikose, endelea kutufuatilia. Mimi ni msimulizi wako Simon Erio.